Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu bado zinazidi kuwa nyingi sana hapa kwa PETMAN wa Kuache, baada ya PETMAN kuonesha kuwa pia bwana na yeye yupo katika mpambano wa kuhakikisha kwamba yule mtoto chakula ambacho anakula ni ile balanced, asiwe anakula kula hovyo hovyo. Manake kila kila ovyo ovyo ndo kunasababisha kunenepa kupita kiasi. Mtoto anakuwa mnene kupita kiasi. Kwa hiyo baba ameonesha nia, sasa watu wakampinga, wanasema sio poa mtoto mdogo kama yule kuanza kumnyima chakula. Watu wanasema hapo hamumfanyii balance diet bali mnamnyima chakula.
Sema mwanangu anakula sana, kala kidogo tu. One piece only. Only. Sema mwanangu anakula sana, kala kidogo tu. One piece only. Only.
Eh? Nani?
Dada.
Eh?
Dada.
Nani?
Dada.
Nani?
Kaka.
Nani?
Dada. Kaka. Dada. Mama. Dada.
Mama.
Kaka. Mama.
Ma.
Mama. Toto.
Baba.
Mama. Toto.
Mama.
Mama.
Mama. Yeah.
Kwa sasa huyu akaja akasema kwamba wamuache tu bwana mtoto huyo, ya nini kumsurubisha. Anasema akifika form 2 akaenda boarding hizi za kawaida, sio fedha wala zile zingine, yeye mwenyewe atapungua tu. Tena angepelekwa shule za masista kule wanafundishwa kazi, kujitegemea, hakuna lele mama, wenyewe atapungua. Yakaja mwingine akasema kwamba ana unene tu wa asili, na sio jamani mwanze kumnyima chakula. Kwa sababu kwamba wali una kiini. Yakaja akasema kwamba peleka mtoto boarding school atakonda mwenyewe. Kwa sababu kwamba msimpunguzie chakula, mtoto bado ni mdogo, mwacheni yale ashibe, ila wampunguzie wanga, wamzidishie matunda kwa wingi na mboga mboga za majani, protini, kukuchoma nyama, choma saladi. Kwamba wamwachishe ubwabwa, ugali, chapati, chips za mafutafuta, wampatie chips zilizopikwa na air fry. Anasema zisizo na mafuta, wamwachishe sukari, wampe asali. Okay. So yeah, hapa ni watu wanajaribu kuelezea vitu tofauti tofauti. So kama huyu hapa ametoa ushauri mzuri sana kwamba wamwepushie mavyakula ya wanga ambayo mmeng'enyo wake unaenda taratibu sana, inasababisha mtu kuwa mnene. Unaona bwana, so amzidishie matunda matunda na nini, lakini pia mboga za majani, protein, nyama za kuchoma, saladi za kuchoma, wamwachishe ubwabwa, ugali, chapati, chips za mafuta na zile zinginezo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu da, wanafanana sana hawa watu. Kwa sababu kwamba guys, let the child be jamani. Yakaja akasema mtoto bado bwana huyo, wamwache ale awezavyo. Kwa sababu kwamba ubwabwa mbichi kabisa unaonekana. Kwa sababu kwamba mwili sio chakula, huo ni mwili wa utoto, akikuwa atajiweka sawa mwenyewe. Kuna watoto wembamba lakini wanakula hatari. Mtoto mdogo anakula chakula cha watu wakubwa wawili na hana hata mwili. Huyu akaja akasema wali huo mbona kama ni mbichi. Kwa sababu kwamba bado ni mdogo sana huyo, mwacheni yale. Hawezi chochote akifika, hawazi chochote akifika secondary atapungua mwenyewe. Atakuwa busy na masomo. No burger, no chips, no what. Yuko busy na masomo. Kwa sababu kwamba wache yale, ako young, she need food. Kwa sababu kwamba bado mdogo, mwacheni mtoto. Kwa sababu kwamba bora ukae naye mwanao. Kwa sababu kwamba akilala njaa usiku itakuwa faster na alishwe majani tu na matunda peke yake. Kesho kutwa tu zitachaji sawa na Tifa. Anasema Mungu msaidie. Akaja akasema kwamba unene wa utotoni tu atapungua mwenyewe. So hapa anasema kwamba hawa wanalala njaa, lakini pia wamunyime chakula, wao wanampa matunda na mboga mboga za majani. Do. Kwa sababu kwamba mwacheni mtoto msimnyanyase, mkute na nyinyi mlikuwaga hivyo hivyo utotoni karithi. Kwa sababu kwamba mpunguzieni for healthier reasons. Yakaja akasema yani mnamwandama mtoto kama vile mlemavu. Wakati tu ni unene wa kawaida. Na bwana, of course, yani wanahangaika naye sana.
Azifu sijui nini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema sema Taraji anampenda sana baba yake, walikuwa wanamkatalia tu kwa sababu kwamba Taraji ni PETMAN mtupu, kwa sababu kwamba Taraji ni baba yake, kwa sababu kwamba Mungu awakuzie inshallah, kwa sababu kwamba so cute mashallah. Yakaja akasema PETMAN, naona sivyo na furaha bwana, watoto wako wote wako na wewe, kwa sababu kwamba wamwache mtoto wale, wasimnyimenyime chakula, sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani Taraji jamani, mbona bado ni mdogo sana? Mimi mwenyewe nina watoto wangu wawili walikuwaga na mili mikubwa sana, lakini baada ya kuanza tu form 1 ile, sijui ni Kiingereza sijui ni nini, watoto waliporomoka kama hawana akili nzuri. Mimi mwenyewe mpaka nilishangaa, nikawa najiuliza ni nini hawa watoto kimewapata, lakini kumbe ni masomo. So mwacheni Taraji, atakonda mwenyewe atakapofika form 2. Mtoto anatakiwa kuwa na afya na sio kuwa mnene. Mtoto anatakiwa awe na balance diet. Kula kupitiliza ni ulafi, lakini pia ujue na urafi ni dhambi. Aya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mtamuua jamani, mpeni mazoezi. Kwetu huku Uswazi ni wembamba wote. Huyu akaja kwa emoji ya kucheka sana kwamba Uswazi ni wembamba wote, kwa sababu kwamba huyo mtoto bado ni mdogo sana. Wamuache ale kwanza, shepu kipaumbele, kwamba kwanza shepu sio kipaumbele chake. Ikifika wakati atapungua, mtamsababishia vidonda vya tumbo bure, mtoto bado mdogo. Kwa sababu kwamba ila mimi nampenda tu baby Taraji hivyo hivyo alivyo, mimi naamini atapungua tu, kwa kuwa yeye mwenyewe sio mzembe mzembe vile kivile, anapigana kwelikweli. Kwa sababu kwamba mwili wake tu huo sio sababu ya kula. Yakaja akasema mwacheni mtoto, it's just a age. Anasema kwamba atapungua akifika miaka 10 mpaka 12 hapo. Kwa sababu kwamba wala msihangaike, huyo atapungua tu mwenyewe. Ataniona kwamba ataniona kabisa nikienda boarding school. Ataniona kabisa au ndo atakonda kabisa. Kwa sababu kwamba msaidieni huyo mtoto, maana anakuelekea sio kuzuri, hatakosa kwamba hatokosa kisukari, pressure, hawezi kuwa salama kwa huo uraji. Muokoeni huyo mtoto. Huyu akaja akasema kwamba wamuache tu bwana mtoto huyo, ya nini kumsurubisha. Akifika form 2 akaenda boarding hizi za kawaida, sio fedha wala kwamba sio fedha wala sijui nini, ye mwenyewe atapungua tu. Tena apelekwe shule za masista, kule wanafundishwa kazi, kujitegemea, hakuna lele mama wenyewe, kwamba mwenyewe atapungua. So hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wanasema huyu mtoto bwana akifika tu level za elimu fulani hivi atapungua mwenyewe.